Kwanza nchi mamlaka, mamlaka yake kamili alinenaga Karume. Pili, tumetoka mbali tukisaka jamhuri ya watu wa Zanzibari. Tatu, tunazitaka hizo serikali ya Tanganyika na Zanzibari. Tatu, tunazitaka hizo serikali ya muungano na iwe mbali. Kwa sera ulotupa Sefu tumenogewa, vurugu patashika, zidisha kidogo na mengine kadhalika, sisemu washaelewa. Hapo hapo liposhika kiongeza kidogo tutapata nchi yetu. Number one, Sefu Sefu number one, Nasoro Moyo number one, naitaka Zanzibar nchi yangu mama number one, Mansuri Suri number one, oh Jusa number one, oh nchi yangu mama. Tuna uchungu watu katai, maana uchungu wa nchi tujua. CCM walagai wasije wakaja wakatuzingua. Tuna uchungu watu katai, maana uchungu wa nchi tujua. CCM walagai wasije wakaja wakatuibia. Remember you Bwawani, ah Bwawani, aya Bwawani, tai Bwawani, sai Bwawani, ah Bwawani, aya Bwawani. Do you remember you Bwawani, ah Bwawani, aya Bwawani, tai Bwawani, sai Bwawani, ah Bwawani, Bwawani. Do you remember you? Number one, Sefu Sefu number one, Nasoro Moyo number one, naitaka Zanzibar nchi yangu mama number one, Mansuri Suri number one, oh Jusa number one, oh nchi yangu mama oh. Do you remember you? Bwawani, ah Bwawani, aya Bwawani, tai Bwawani, sai Bwawani, ah Bwawani, Bwawani. Do you remember you? Zenjie, ai, Zenjie, say, Zenjie. Wazanzibari tuachiwe tupumue. Huwezi kuwa mwananchi kama huna uchungu wa nchi. Kabla ya muungano tulikuwa na mambo yetu, baada ya muungano wametupiku wenzetu. Kabla ya muungano tulikuwa na bendera yetu, baada ya muungano wameificha wenzetu. Kabla ya muungano tulikuwa na kiti chetu, baada ya muungano iko wapi sarafu yetu? Hizi ni salamu zako wewe Jaji Warioba, 60% Zanzibar tulitaka mkataba na ile rasimu yako ya serikali tatu, sisi hatujaipinga, ila bado mamlaka yetu, mamlaka yetu, mamlaka yetu, mamlaka yetu, mamlaka yetu.
Uraia, uhamiaji, Benki Kuu, mambo ya nje,
Kabla ya muungano tulikuwa na mambo yetu, baada ya muungano wametupiku wenzetu. Kabla ya muungano tulikuwa na bendera yetu, baada ya muungano wameificha wenzetu. Kabla ya muungano tulikuwa na kiti chetu, baada ya muungano iko wapi sarafu yetu?
Ulikuja na rasimu tukapokea mwenzetu, katika katiba yako bado mamlaka yetu, na mbona umeyaweka kwenye serikali tatu, na tunapaza sauti tunataka nchi yetu, oh, tunataka nchi yetu.
Mamlaka ya peponi mwenyewe Rabi Mola. Ah, oh, hizo kufuru zenu sasa zimetia fora. Oh, ah, kama huwezi siasa kuuza nyanya ni bora. Ah, asoyataka haya Kabisa. Iwe kiembe samaki, Iliti futa kabisa. Hata iwe kitope, Iliti futa kabisa. Hata kama kule donge, Iliti futa kabisa. Hata iwe makunduchi, Iliti futa kabisa. Kabla ya muungano tulikuwa na mambo yetu, baada ya muungano wametupiku wenzetu. Kabla ya muungano tulikuwa na bendera yetu, baada ya muungano wameificha wenzetu. Kabla ya muungano tulikuwa na kiti chetu, baada ya muungano iko wapi sarafu yetu?
Ongera ongera e Baba Amani Karume, ongera ongera e Mwalimu Sefu Kidume kwa kutuletea serikali ya kitaifa. Zanzibar kweli nchi, kwa kweli mwahitaji sifa. Tunawapongeza kamati ya maridhiano, Mzee Nasoro Moyo, Abubakar Hamisi, wapi Mansuri Yusuf Himidi.
Ismail Jusaladu, Edriami, without to forget Big Boss Salim Dimani. Asotaka mamlaka kamili, Iliti futa kabisa. Nasema tena na tena, Iliti futa kabisa. Wasioitakia heri Zanzibar, Iliti futa kabisa. Anosema mamlaka peponi, Iliti futa kabisa. Wanosema tuwezi kujiongoza, Iliti futa kabisa. Alosema Zanzibar siyo nchi, Iliti futa kabisa. Mungu aliumba dunia Zanzibar tangu na tangu, yashatufika sasa, inabidi mwelewe, hamuwezi kung'ang'ania wala siyo nchi yenu, japo ni shida, ila tupeni wenyewe. Oh, ila mpe shukrani kwa kutumiza Nyerere, sisi bado mamluki tunadai nchi yetu. Na tusikia silani, mwambie muungano mbaya, tangu afe Karume hatuna hata mamlaka, tunayumba yumba, hatuna mani, tunasaka rumba.
Za vizuri sana Gregory Henry kutoka katika studio zetu za Chuchu FM maeneo ya Mlandege hapo. Hapa ni kwema zaidi na hivi ninavyoongea ndio tayari wale wageni wa meza kuu tayari wamekwisha kuwasili. Kwa haraka haraka nimemwona Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kutoka chama cha CUF, lakini pia Freeman Aikaeli Mbowe kutoka chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Ili kuja kushiriki katika mazungumzo maalum yatakayofanywa na viongozi wetu wakuu wa vyama vya UKAWA na nyinyi wanahabari. Mheshimiwa viongozi, hii ni press, tunaweza tukasema kwa leo nchi na dunia inasikiliza hapa nini kitakachozungumzwa. Watanzania wote wanataka kupata taarifa kutoka hapa na maelekezo, na viko vyombo ambavyo vinakwenda moja kwa moja hewani kama Chuchu FM 96.9 iko hewani na si chini ya mikoa 5 mpaka 6 kwa upande wa bara inasikika. Kwa hivyo Watanzania wanasikiliza, wako makini kwa kupata maelekezo na yale ambayo yataamuliwa.
Gregory, kama unanisikiliza, ndio hicho ambacho kinachoendelea sasa hivi. Mheshimiwa Salum Bimani, kama nilivyokuambia, mkurugenzi wa uenezi, sera na habari wa chama cha
Narudisha kwako mheshimiwa, ili jinsi mlivyopanga viongozi wetu ndio mtakavyoongoza presi hii ambayo Watanzania kama tutangulia awali wanaisubiri kwa hamu kabisa. Mheshimiwa, karibuni. Hali ya nchi yetu kama ilivyokuwa, lakini sasa hivi kwa kupitia ukumbi huu Watanzania watajua kile ambacho kimeamuliwa na kupangwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibuni kabisa.
Bimani, na atakuwa wa kwanza kuzungumza. Nadhani ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ndio wa kwanza ambaye anazungumza kwa sasa hivi, Gregory.
Wabunge maalum.
Basi.
Karibu sana wewe pamoja na Mtanzania yote ambaye anatusikiliza kwa sasa hivi.
Wajumbe ambao wameunda Umoja wa Katiba ya Wananchi katika bunge maalum, siku ya Jumatano tulitoka katika ukumbi wa bunge maalum kwa sababu tulichoshwa na matusi yaliyokuwa yakiendelea, tulichoshwa na upotoshaji wa kuacha rasimu ya katiba iliyokuwa imewasilishwa kwenye bunge maalum na tume ya katiba, kwamba hiyo ndio tunapaswa kuijadili. Vile vile tulichoshwa na kauli za kibaguzi ambazo zilikuwa zinatolewa na baadhi ya wajumbe bila viongozi kukanya kauli hizo, na wajumbe wengine hususan wa CCM pamoja wakiwemo viongozi wakishangilia kauli za wazi za kibaguzi dhidi ya Wapemba, dhidi ya Waarabu, dhidi ya Wahindi, hata Wakongo pia walibaguliwa na kauli za baadhi ya wajumbe. Kwa hiyo sisi tuliona kwamba katika mchakato huo uliokuwa ukiendelea katika bunge maalum, ambapo ile rasimu ya tume ya katiba iliwekwa kando na watu walikuwa tena hawajadili maudhui yaliyomo ndani ya rasimu ya katiba, ikawa ni vijembe na matusi ya ubaguzi. Tukaona wazi kabisa hatuwezi kupata katiba ya wananchi katika mchakato ambao ulikuwa ukiendelea bungeni. Kwa tumetoka katika bunge maalum, na baada ya kutoka katika bunge maalum, baada ya kushauriana na viongozi wenzangu, tukaamua kwanza tuweze kueleza wananchi wa Zanzibar yaliyojiri katika bunge maalum. Tukawaagiza viongozi wa vyama vyetu hapa waandike barua ya kutoa taarifa ya mkutano wa hadhara ambao ulikuwa tayari umesharuhusiwa kwamba utafanyika siku hii ya Jumamosi. Kwa hiyo tulipotoa taarifa, polisi walikuwa hawana pingamizi na mkutano wao na mkutano wetu. Kwa hiyo sisi tukawa tumejiandaa, wabunge au wajumbe wa bunge maalum ambao ni wanaukawa wakawa wamejiandaa kuja Zanzibar kwa mkutano wa hadhara kuweza kueleza yaliyo ndani ya bunge, kueleza kauli za kibaguzi, kuweza kupata fursa ya kueleza hata matamko mbalimbali yaliyotolewa na viongozi wakiwemo Baraza la Wawakilishi waliowasilisha kwenye bunge maalum, waliowasilisha kwenye tume ya Jaji Warioba mawazo yao kuhusu mfumo wa serikali wanaoutaka, ambapo Baraza la Wawakilishi lilipeleka taarifa kwa tume ya katiba kwamba wanahitaji muundo ambao utakuwa na mamlaka ya Zanzibar, mamlaka ya Tanganyika na mamlaka ya Muungano. Taasisi mbalimbali zikiwemo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipeleka mapendekezo ya muundo wa serikali tatu. Ofisi ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ofisi ya Waziri Mkuu, yote hayo yalipeleka mapendekezo ya muundo wa serikali tatu. Lakini kwenye bunge maalum wale waliokuwa wamepeleka mapendekezo hayo wanaotokana na chama cha CCM wakawa wameruka, hawazungumzii tena yale ambayo walikuwa wamewasilisha kwenye tume ya Jaji Warioba.
Msimamo wetu sisi ni kuwa kutetea mawazo ya wananchi kwamba mchakato huu utupe katiba ya wananchi. Ndio ulikuwa msimamo wetu na ndio tulikuwa tunahitaji kuja kuwaeleza ndugu zetu wa Zanzibar. Sasa jana tukafahamishwa kwamba ule utaratibu ambao ulikuwa umekubaliwa wa sisi kuweza kuja kufanya mkutano hapa, kwamba ule mkutano sasa umezuiliwa. Viongozi wetu hapa Zanzibar waliitwa kama saa 6 waende saa 8 kwenye mazungumzo na viongozi wa polisi, RPC, kamishna wa polisi, wakafahamishwa kwamba kuchunguza swala hili, tuna uhakika kuzuiwa kwa mkutano wetu kumetokana na maagizo kutoka Tanzania bara, kutoka Dar es Salaam, na tulipata taarifa kwamba viongozi wa serikali, waziri mkuu pamoja na makamu wa pili wa rais, waliweka utaratibu kwamba waweze kutuzuia tusipate fursa ya kufanya mkutano huu wa hadhara. Swala la kufanya mkutano ni haki yetu ya kisiasa, kwamba vyama vya siasa vina haki ya kufanya maandamano na kufanya mikutano ya hadhara, na kazi ya polisi ni kulinda mikutano hiyo na maandamano hayo. Sasa kwa kuwa katika kipindi hiki ni kipindi cha Pasaka, ambapo wenzetu kipindi hiki ni kipindi cha kutubu, kipindi cha kuomba toba. Kwa heshima ya Pasaka tumeona ile haki yetu ya kufanya mkutano ambao wenzetu wameuzuia kwa kweli, kwa sababu ambazo ni za shinikizo za kisiasa kuliko za kiusalama wa nchi. Tumeona basi bora tuweze kuahirisha mkutano wetu huu wa siku ya Jumamosi, na badala yake tuko katika utaratibu wa kupeleka taarifa polisi kwamba siku ya Jumatano, wiki inayokuja, siku ya Jumatano tarehe 23, tutatoa taarifa polisi. Tunahitaji hapa Zanzibar tufanye maandamano makubwa na mkutano wa hadhara. Madhumuni ya maandamano hayo na mkutano wa hadhara itakuwa kudai mawazo ya wananchi, katiba ya wananchi, mawazo ambayo wananchi wameipa Tume ya Katiba, na Tume ya Katiba ikayafanyia kazi, ikayachambua, ikayaweka ndani ya rasimu ya katiba. Mawazo hayo yaheshimiwe, tuweze kupata katiba ya wananchi. Lengo letu sisi kama viongozi wa vyama ambao tunashiriki katika bunge la katiba na kama viongozi wa vyama, tuna haki ya kisheria ya kufanya maandamano na ya kufanya mikutano ya hadhara. Wenzetu wamekuwa wanafanya maandamano, wanafanya mikutano ya hadhara, wanafanya maandamano ya pikipiki, wanalindwa na vyombo vya dola. Sasa Zanzibar Ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunalolitaka sisi ni yale tu mawazo ya wananchi na mawazo ya kiutafiti, na tume nyingi zimependekeza mambo haya kwamba ili kuweza kuwa na muungano uliokuwa na unaoridhiwa na wananchi utakaoondoa hizi kero za muungano, utaratibu mzuri ni kuwa na shirikisho la serikali tatu. Sasa haya yametoka kwa wananchi, yametoka kwenye tafiti, yametoka katika mapitio ya tume za nyuma, na ndio maana tume ya Rais ya kuratibu mawazo ya wananchi imependekeza mfumo wa shirikisho wa serikali tatu. Kwa hiyo sisi tunachohitaji ni mawazo ya wananchi yaweze kuheshimiwa. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo tunahitaji tuweze kuyafanya, lakini wenzangu wanaweza watafafanua vizuri zaidi katika haya ambayo tunatarajia kuyafanya. Tunayafanya kwa mujibu wa sheria za nchi, kwa mujibu wa haki za vyama vya siasa, kwa mujibu wa haki za wananchi, na tunataka kuyafanya kwa taratibu kabisa za kisheria ili kuhakikisha kwamba ujumbe wa mawazo ya wananchi, kwamba katiba ya nchi itokane na mawazo ya wananchi. Rasimu tulionayo ndani ya bunge maalum ni rasimu ya tume ya katiba. Wenzetu wanataka kutuletea rasimu ambayo haijakusanywa mawazo yake kwa wananchi, haijapitishwa kwa wananchi, wananchi hawaijui. Sisi tunataka tujadili rasimu iliyotokana na mawazo ya wananchi. Kwa Mheshimiwa Mbatia, naomba na wewe uweze kueleza na kufafanua zaidi mambo ambayo sisi kwa pamoja tuko tayari kuweza kuyafanya na kuweza kuhakikisha kwamba wiki ijayo tunakuwa na maandamano mazuri tu hapa Zanzibar ya kuhakikisha rasimu ya katiba kama ilivyopendekezwa na Tume ya Katiba ndiyo inaongoza mjadala mzima wa kuweza kupata katiba ya wananchi.
Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba, mwenyekiti wa chama cha CUF, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, mbunge, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, viongozi wenzangu wote tuliomo humu ndani toka taasisi mbalimbali, wanahabari, mwalimu wangu profesa wetu hapa, wasalamu alaikum. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kukutana siku ya leo hapa. Pili, nimepewa kazi ya kidogo ya kufanya ufafanuzi kwa yale ambayo, kwa nini tuko hapa na tunakusudia kuelekea wapi. Kwanza kabisa niwatakieni nyote heri ya sikukuu ya Pasaka. Nasema heri ya sikukuu ya Pasaka kwa sababu kwa imani ya Kikristo sikukuu ya Pasaka ndiyo siku kubwa kuliko siku nyingine zozote yoyote ile katika kanisa. Na kwa kumheshimu Mwenyezi Mungu, leo tulikuwa tufanye mkutano, sababu ameshazieleza profesa vizuri, kuleta umoja wa kitaifa kwamba sisi ni ndugu, na Ukristo ulianzia Zanzibar. Kanisa la Mkunazini limejengwa mwaka 1892. Kanisa la Minara Miwili limejengwa mwaka 1890 mwanzoni. Ukristo ulianzia Zanzibar, na sisi tunaamini hakuna tofauti ya udini Zanzibar kati ya Wakristo na Waislamu, na ndiyo maana tunaheshimu sikukuu hii